Ploti hii imemilikishwa kwa Prime Cargo Connection, kwa maana afanye shughuli mbili tu, aidha afanye makazi au biashara. Lakini tumekuwa tukipata changamoto kwamba matumizi yanakinzana na hati yake. Amekuwa akifanya kazi ya ufugaji wa nguruwe. Nguruwe nafikiri kwamba ni ufugaji lakini sio biashara. Kwa sasa imekuwa changamoto kwa wakazi ambao wanazunguka eneo hili. Lakini hatua ambayo tumechukua ya kwanza, tumempa notisi ya siku 30 aziondoe zile nguruwe, ahamishe ambako matumizi yanaendana na ufugaji wa nguruwe ili kuondokana na hiyo kero kwa wananchi ambao wanazunguka eneo hili. Alafu notisi ya pili ambayo tumempa ni akiendelea kutotimiliza hayo mahitaji ambayo tumempa, tutabatilisha umiliki wa hati yake. Lakini vile tulikuwa tunaendelea kufanya kutembelea eneo hili mara kwa mara, alikuwa na nguruwe zaidi ya 2000.
5,000.
5,000. 5,000. Akawa ameahidi kwamba anahamisha nguruwe kule Simanjiro.
Simanjiro.
Anafanya maandalizi. Lakini by the way, progress si ya kuridhisha sana kivile, kwa sababu wananchi hapa tumepata matatizo sana kwamba harufu na nini, na sio eneo ambalo limepangwa kwa ajili ya makazi hayo. Kwa hiyo ndio hatua ambayo tumefikia. Na kamishna mmoja naye ni tulikuwa tunakuja naye mara nyingi sana hapa eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile progress inafanyika ili basi ahamishe nguruwe yake. Ameshahamisha nguruwe elfu,
Tumebakiza karibu nguruwe 450.
amesha nguruwe 1500.
450 wanabaki. Na hivi kama tusingekwama kwa ajili ya mafuriko, jitihada zinaenda kwa kasi, watu wanafanya kazi mpaka usiku. Mimi nilikuwa natuma hata picha, yani tunawasha magari ili watu waendelee kufanya kazi, angalau niweze kukizi mahitaji yaliyotakikana. Na kweli hata sasa hivi unaona tumeanza kuezua na mabanda mengine, unaona hata sasa hivi tunajaribu kuweka vifaa viweze kuona kuna, tunasubiri ukavu wa njia. Kimetukwaza kidogo kama miezi miwili, lakini jitihada tunazifanya za dhati kabisa. Nisingependa kukukwaza wewe wala kumkwaza mtu yoyote katika serikali hii. Ninajitahidi kiasi ninachoweza. Tena hii habari ya kwamba nihame nimeipata mwezi wa 9. Lakini mimi niliandika barua kwa mkurugenzi wa jiji mwezi Januari kwamba mimi naomba na kuhama kwa sababu sitaki niwakwaze majirani na wao wanikwaze mimi, kwa sababu kukaa na pressure. Ninavyokuambia hivi, nimekaa kwenye kiti tangu jana ofisini, ndio nimetoka nikashuka hapa kama masaa matatu leo. Sitaki nimkwaze mtu na mimi wanikwaze. Kwa hiyo ndio jitihada nilimuomba kwamba kama ndani ya miaka 3 nitakuwa nimemaliza, lakini miaka 3 haijafika, ila nilifanya jitihada nikapata poli, nikanunua eka 10, tukalifyeka, tumetengeneza kambi, tumetengeneza, yani sasa hivi ukienda watu wanalala hapa nje kwa sababu sina mahali pa kuwaweka, lakini mafundi wako kule wanafanya kazi mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Labda mimi niseme tu kwamba ardhi ina sheria zake na ardhi mijini ina sheria zake.
Ni kweli. Kweli.
Ndio maana unasema umeenda Simanjiro. Simanjiro ni halmashauri ya wilaya ambayo itakuwa na hali ya vijiji, kwa sheria namba 5 ya ardhi inatumika. Hapa mijini inatumika sheria namba 4 ya ardhi, na sheria za ardhi ziko nyingi, kama sheria ya mipango miji. Eneo hili la Njiro linao mchoro wake wa mipango miji ambao una maeneo ya makazi, maeneo ya makazi na biashara na huduma nyingine. Kuja mimi kwenye eneo la makazi kujenga baa kwa watu ambao walikuwa wamekaa kabisa, sasa mimi nanunua kiwanja hiki namba 216, jirani yangu atakuwa na makazi, jirani yangu atakuwa na makazi, kesho atakutana na baa, sio haki. Tunakuwa sisi kama taifa tunakaa kitako, watu wameenda shule, matown planner wanatudisainia mji, tunapima mji, tunamilikisha watu ardhi, hapo hatufuati yale masharti. Kwa hiyo usione uko peke yako, ni maagizo ya nchi nzima kwamba kila mtu atimize masharti ya umiliki wake.
Mheshimiwa, nikukatize kidogo. Mimi sina malalamiko.
Ndio nakuja huko. Kwa hiyo hata ile barua umeandikia jiji ya miaka 3 sio sahihi. Yaani kweli siku ya kwanza unataka kufuga hapa haikuwa sahihi.
Ni kweli.
Kila Mtanzania hivi ninavyozungumza achukue hati yake asome masharti. Pale kuna masharti ya matumizi ya hati. Na ndio maana nimefika kufanya kitendo ambacho kinaonekana kidogo ni kigumu, lakini tumepiga marufuku mabadiliko ya matumizi. Sababu mtu amekuja kununua kiwanja hapa cha makazi ama kununua kiwanja cha hospitali, akijua jirani kwake utakuwa na shule, kesho jirani kwake unakwenda kuwa na baa. Sio sahihi. Kwa ni kwa nchi nzima, kwa wataalamu wote wa ardhi kuhakikisha wanasimamia matumizi ya ardhi kwa mujibu wa matumizi yaliyopangwa. Na kwa wananchi wenzangu, kila mtu ashike hati yake aisome.
Aone na matumizi yale. Na kwa bahati mbaya huko mbele ya safari, maana kuna maagizo nimewapa wataalamu, unaweza ukatokea tena ukawa victim of circumstances. Sababu eneo hili huko nyuma, wakati Njiro hii inachorwa, ilichorwa kwa sababu ya matumizi ya elimu. Baadaye kilienda kwenye benki ya TIB, kilivyorejeshwa halmashauri ya jiji, na hili nalo nalisema kwa mamlaka zote za serikali za mitaa, halmashauri ya jiji ambayo tunaitegemea ijenge masekondari na mashule ya msingi watoto wetu wasome, yenyewe ikamilikisha vipande viwili. Kuna kipande katoka kwa mmiliki wa shule za St. Mary's na kuna kipande ukapata wewe, vyote vikiwa na matumizi ya education. Baadaye wewe ukaomba mabadiliko ya matumizi ambayo kwa sasa nimeyasimamisha kwa maeneo mengine, ukabadilisha toka matumizi ya elimu kwenda kwenye matumizi ya biashara na makazi. Yule wa St. Mary's mpaka leo hajaendeleza. Leo ukija hapa Arusha ukutana na mbunge na madiwani na wananchi watafuta elimu. Kwa hata mamlaka za serikali za mitaa, nadhani maelekezo yangu yale ya jumla yatakuja baadaye, kwamba tunapopanga eneo tuhakikishe yale maeneo yote ya huduma kwenye maeneo ambayo wananchi watakuja kuishi yanapata umiliki wa serikali, ili kesho wananchi wakija kukaa hapa mtoto wake apate shule ya kusoma. Kesho kuja kukaa hapa tena tupate sehemu ya kujenga kituo cha afya. Leo Dr. Samia Suluhu Hassan analeta pesa nyingi sana za ujenzi wa mashule, pesa nyingi sana za ujenzi wa vituo vya afya na hospitali. Unasema halmashauri tafuta eneo la kulipa fidia. Wakati halmashauri hiyo ndio ilipanga huo mji ikateza maeneo ya huduma. Kwa mimi nadhani wenzetu wa mamlaka za serikali za mitaa mtusaidie. Yaani mjitendee haki wenyewe, kwa sababu najua nikilisha faili hapa kile kiwanja kirudishwa na TIB, alafu ninyi wenyewe tena mkawapa watu wengine. Yaani ninyi wenyewe ambao mnajenga mashule kila siku, mkawapa watu wengine wakajenge mashule. Hatuwatendei haki wananchi. Kwa mzee wangu anachokifanya hapa ni sahihi, na nakiri mvua zimekuwa nyingi. Hata sisi tuna majimbo ya uchaguzi, mabarabara yameharibika, inawezekana nimepunguzia kasi yako. Kwa kuwa nimefika hapa na mimi ni binadamu, umalize kasi hii, mvua zikamilika, amalize kuhama, ili basi eneo lako hili kama itabaki na matumizi yake ya makazi na biashara, utengeneze matumizi hayo ambayo naamini kama Mtanzania unaweza kuyafanyia kazi. Umiliki wako uendelee nao. Tunatoa hizo notice za kufuta umiliki sio nzuri sana. Sababu mwisho wa siku binadamu huyu naye anamiliki eneo, ana shughuli zake. Mimi shida yangu hapa utumie kwa makazi na biashara. Hii jirani yako naye ajue jirani yangu ana makazi ya biashara. Hata makazi ya biashara ya qualify. Hata nyinyi wataalamu wa mipango miji na wataalamu wa ardhi mtusaidie makazi ya biashara ni kitu gani? Ina wa majirani iwe basi ni biashara ambayo itawa compliment hawa majirani. Na wenyewe sasa hivi jirani kwetu hapa kuna conference facility au kuna jambo fulani ambalo litatusaidia. Sasa makazi ya biashara, barabara zipitiki, magari yamejaa njia nzima. Mtu ameweka biashara ambayo ina wahudumu wengi. Kwa naamini kusema kweli swala la mvua linafahamika nchi nzima, hata sisi kama serikali miundombinu imeharibika, tunafahamu. Basi ongeza kasi, sababu nimefika hapa, umalizie hicho kilichobaki, majirani zako wafurahi na kula kuanza kilimo kizuri, tuendelee kuendeleza uchumi. Sekta ya mifugo na yenyewe ni sekta ambayo inasimamiwa na serikali, tuendelee kufanya kazi ya mifugo.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Nashukuru sana.
Nani panapitika pale pale?
Wapi? Ah, ndo mimi.
Nataka kuangalia mazingira kidogo.
Nimwambia katibu wangu sio waziri wa mifugo.
Okay, sawa.
Nampongeza tu. Mzee nakupongeza kwa ufugaji bwana. Napongeza kwa ufugaji.